Hapana, samani, tunapiga exclusive. Samee tu. Haya. Tayari. Uchebe, mambo vipi?
Mimi niko njema kabisa.
Mambo yanakwenda?
Kwanza nimefurahi vibaya vibaya mno. Mwenye nyumba amerejea.
Mwenye nyumba?
Karejea. Mpangaji unaweza ukarudishiwa kodi ukapanga sehemu nyingine.
Kwa hiyo aliyekuwa kileleni ndio unamaanisha hivyo?
Waulizeni bado hapo kileleni.
Basi ndio umewashusha.
Furahi walivyoona nani na Mungu amechomoa. Hey. Tukamwambia
Hivi na wewe pale tumbo likuwa joto.
mimi na uhakika na timu yangu. Una Allan Okello, umenielewa? Una Max Nzengeli pale. Una Prince Dube. Wasiwasi inatoka wapi? Wasiwasi inatoka wapi? Nani kakwambia? Yaani una uhakika lazima nipate alama tatu. Take usitake lazima nipate alama ngapi? Tatu. Unaanzaje kuwa tumbo joto? Tumbo joto wale waliokuwa wameingia namba moja kwa mkopo, kwa mafungu mafungu. Umenielewa? Sisi tukishaingia, tukisha amua kwamba hii mechi tunaitaka, ni mwendo kama nyuki tu.
Ni mwendo kama?
Nyuki, ukitaka unatoa, usitaki unatoa.
Lakini wao wanasema hii nginja nginja mpaka mechi 6 ziishe.
Tufanye hivi. Mimi nampa ofa leo Simba ashinde mechi zake zote tano, na Yanga tushinde zetu mechi zetu tano zilizobaki, sio? Nani bingwa?
Yanga bingwa.
Umeona?
Kumbe bosi wanamaanishaga eh?
Turahisishe tu.
Bosi akasema Yanga bingwa.
Yanga bingwa, maneno machache tu, Yanga bingwa. Simba shinde mechi zake zote, Yanga shinde mechi zake, nani anakuwa bingwa? Kwa gepo la mangapi? Nikuulize swali leo. Yanga akiwa bingwa kwa pointi mbili dhidi ya Simba, hizo pointi mbili Yanga amezipata wapi?
Mna hesabu kali, mshabiki wa pili na kusikia unapiga hesabu kama hizi.
Ndio maana nikuulize. Wewe waambie tu, kama leo Yanga tukimaliza mechi zote kila mtu ameshinda, kaonyesha uwezo wake, kila mtu apambane. Mimi nimechukua alama mbili zenye faida kwake na yeye amechukua alama mbili zetu. Je, za kwake zina faida? Ipi negative, ipi negative na ipi positive? Ndio tutaenda hivyo. Au tunahitaji yani, au mpaka mnataka tutumie body mass? Tuanze kuambia hapa mabano, tunaanza, tunaenda kuzidisha, tunaenda kutoa.
Four figure. Unatumia four figure.
Ni simple.
Unatumia statistics, mfumo wa Mandala.
Yani hapa ni tunaita simultaneous equation. Kama ukusoma huwezi kuelewa Yanga anavyokuwa bingwa.
Unakuja kama Mandala Uchebe.
Mandala. Ndio maana ile timu yake inaitwa Mandala FC.
Timu gani hiyo?
Mandala FC wao hujui Simba hiyo. Hey.
Ushaipa na jina.
Ambani inafahamika muda mrefu. Ndio maana na Mandala kaona jichukulia ile jina la zamani. Hataki mambo mengi. Mandala. Mandala Simba. Make
Lakini si ndio jina lake la nyumbani hilo.
nyumbani wapi?
Kumbe ni nickname.
Ni nickname ile ya Simba.
Ni tikitemu.
Mandala.
Umesema tikitemu.
Nickname. Inawezekana nilichapia tu.
Unaruka umu.
Unajua tunaweka mkazo. Oya, hii Mandala FC ni kazi wanayo.
Kazi wanayo.
Wanajitutumua. Jana wamejitutumua mpaka wamezulumu.
Wajitutumua mpaka?
Wamezulumu.
Lakini wao wanaamini mpira bado unadunda.
Unadunda kwa nani? Unadunda kwao. Si ndio maana jana Dodoma Jiji walikuwa wanadundishia mpira pale. Na refa dakika za mwisho akamaliza mpira kwenye kona. Ile kona ingekuwa ya Simba ungemaliza mpira. Nikuulize wewe. Ile kona ingekuwa ya Simba au refa angemaliza mpira?
Okay. Lakini matukio yao kwa Yanga na Simba imekuwa ni kawaida.
Kawaida kivipi? Hawa wanajitutumua kuwa mabingwa. Hata nafasi ya pili bado Simba wanajitutumua. Umeelewa? Tufanye hivi, leo Yanga imeshinda goli hizi. Mchambuzi ambaye ana wasiwasi na pointi tatu za Yanga na magoli matatu tuliyopata, atuambie goli lipi tuliondoe.
Bado mnatamba nayo, mnaona kabisa bado mnakuwa pale.
Goli lenye wasiwasi. Na sisi Yanga sasa hivi tunataka kuwa cream kwenye huu bingwa. Hatutaki makando kando. Goli lenye wasiwasi tuliondoe ili tuende sawa. Wao lile goli lao la jana tuliondoe. So walipata kwa dhuluma. Tena naliomba bunge langu tukufu lilobarikiwa, lilopewa baraka na Watanzania wote, tunaomba wajadili, yaani kuwepo na kikao maalum cha kujadili Dhuluma iliyofanywa na timu ya Simba dhidi ya timu inayotoka makao makuu ya nchi.
Ni dhuluma ile.
Ile ni dhuluma ya wazi wazi.
Wanakukumbusha Namungo pia penati ya dakika za jioni walinyimwa pia penati na wao kule kusini.
Wapi kule?
Majaliwa Stadium.
Sikumbuki ilikuwaje hii?
Mechi ilitoka goli moja la penati dakika za jioni, ambapo wao pia mkwaju wa penati haukufunikwa kwao.
Tulishinda. Nani alijigongesha?
Kumbe walijigongesha.
Nani huyu?
Sio walijigongesha, nasema ilikuwa ni clear penalty.
Clear penalty. Yaani wewe ujigongeshe upewe penalty. Ngoja, ujigongeshe upewe penalty.
Wao walijigongesha.
Alijigongesha. Wewe unaendaje kujigongesha pale? Na refa unataka fungiwe. Twende nganu nganu. Mbona ile penalty ya kwetu? Yaani mtu alitumia kweli mabavu. Wewe acha mambo yako wewe.
Ya kwenu ilikuwa ni ngumu.
Akasahau kwamba box
Ilikuwa ni ngumu kuliko hata ile ambayo ilipetwa, ilifunikwa.
ile kwetu ile hata ungetumia Panadol, ungetumia si nini. Wewe ngoma itoki maumivu yake. Umeelewa? Wewe wenyewe walikiri. Leo amekuja hapa kudhibitisha kwamba kweli Yanga walitufunga kihalali kule nani Lindi. Kama tusingewafunga kihalali, hapa leo siongeleta nganu nganu. Simba alienda walijitutumua Dodoma. So walitoka sare. Na walitaka walambwe pale. Umeelewa?
Wanasema mechi yao haijawahi kuwa nyepesi. Mechi ya Dodoma eti na Simba.
Sasa ipi wamepata mechi nyepesi wao? Watuambie Simba. Mechi ipi wamepata nyepesi? Simba kila siku anakuambia mechi zao hazijawahi kuwa nyepesi. Mechi zao ni ngumu. Ni kweli ni ngumu kwa sababu wana kikosi kibovu. Wana kikosi kibovu. Simba angekuwa na kikosi bora kama Yanga, wasingesema kwamba kila mchezo wanaokutana nao au kila timu wanaokutana nayo ni ngumu. Yanga tumeshaisema hayo maneno. Tumefungwa tunaambia is okay. Tumefungwa na timu bora. Leo wenzetu walikuwa vizuri. Tumetoa sare bwana. Mchezo ni fair.
Mlimvaa nyie Mwamnyeto nyie.
Ile suliona tulikubali. Dodoma Jiji tena timu sio Yanga, hatukuwa na uwezo.
Kubaliana mpaka wachezaji wakaja kuwaomba msamaha mashabiki kwamba sisi ni wachezaji wenu.
Ngoja. Wale walikuwa ni mashabiki wa Simba.
Akina Godi Yanga.
Nani? Godi Yanga naye alimsema Mwamnyeto.
Baada ya hapo Mdathili akaja akaungana na mashabiki. Jamani mashabiki, hii ni timu yenu, ndo wachezaji wenu. Ina maana mliwasema mpaka yakawafikia.
Wale nao wanafuatilia. Kwa hiyo kuna watu walijivisha uhusika wa Yanga. Wakaanza kumsema Mwamnyeto, walimsahau. Yaani yule ni captain wa makombe. Captain, umenielewa? Yanga hatuna desturi ya kumsema vibaya mchezaji. Umenielewa? Kama Yanga tuliwahi msema basi ni Chama peke yake ambayo tuliona kwamba injinia ametupiga.
Aliwapiga.
Kwa Chama tulipigwa.
Sasa hizi wanazungumza eti Buba mmepigwa.
Nani?
Buba.
Buba ana magoli mengi kuliko mshambuliaji wao wa Simba.
Ana mangapi Buba?
Buba ana magoli matatu. Wa kwao mshambuliaji wao.
Mshambuliaji nani?
Mshambuliaji wao wa Simba ana goli ngapi?
Wako wawili nani?
Tutajie Soa ana magoli mangapi?
Sio si hayupo eti.
Yupo kivipi? Alisajiliwa yuko wapi? Mkataba wake unasoma wapi? Unasoma wapi?
Ndio walimtoa.
Amecheza hajacheza?
Alicheza mechi chache.
Ndio hizo hizo.
Hivi Soa alicheza mechi ngapi na Buba na mechi ngapi?
Kwani Buba amecheza mechi tatu. Ana magoli matatu. Soa alicheza mechi ngapi? Zaidi ya 7.
Ligi kuu.
Sasa
Kwa hiyo hapo unaweza kuona.
winga ana magoli mengi kuliko mshambuliaji. Wewe uogope?
Kwa hiyo usajili hamjapigwa.
Sisi hatujapigwa. Anayesema Buba tumepigwa atupe fact. Sababu za kusema Buba tumepigwa. Game gani Buba amecheza fyongo?
Wanasema nyinyi wenyewe mashabiki mkikaa pembeni ya kamera mnasema
Hizo labda sio mimi.
wewe haupo.
Mimi labda sijai kutana nayo. Kama anajadili huko, inawezekana wanakaa wao wenyewe na Simba wanaanza kubishana, mwingine anajekti wa Simba, mwingine wa Yanga.
Mkikaa huko mnaanza kumtaja Mwanengo, Buba. Ila pale engineer
We, hivi kuna timu yenye wachezaji wazuri kama Yanga? Tuambizane. Yaani uwezekano hapa Tanzania sasa hivi.
Tanzania au kwamba Azam hakuna wala Simba hakuna.
Nani? Wako nafasi ya ngapi?
Nani Simba? Ya pili.
Ya pili, Azam
Nafasi ya tatu ya nne I think.
ya tatu. Umenielewa? Timu bora hapo ni ipi? Umenielewa? Timu bora ni ipi hapo?
Inayoongoza ligi.
Ndio hivyo. Kama wao wangekuwa bora kuzidi Yanga, si wangeongoza ligi?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.